Mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, karibu sana kwenye channel yetu. Imekuwa muda mrefu sana tujaendelea na somo letu ya kitabu cha Daniel. Kumbuka nilitoa utangulizi au short summary ya kitabu cha Daniel na nikasema tutaendelea. Imempendeza Mungu leo tuendelee na sura ya kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Daniel. Maana nilishazungumza na kwenye summary ile short clip ya kwanza kwamba vitabu vinavyozungumzia nyakati za mwisho ni Daniel, Ufunuo, Ezekiel kidogo, Zekaria na vitabu vingine vingine ambavyo vina asili ya unabii. Nadhani nitaendelea kukuambia baadhi ya vitabu ambavyo vina asili ya unabii pia ili upate kujua. Nilisema kwamba lugha ya kinabii na lugha ya vitabu vingine ambavyo lugha ya vitabu vyenye unabii na lugha ya vitabu vingine vilivyopo katika Biblia ni tofauti. Lugha za kinabii au vitabu vya kinabii vyenye vimebeba unabii katika Biblia vina lugha ya picha na mafumbo. Sasa picha na mafumbo inategemeana na mtu ana uwezo gani au ana elimu gani, ana elimu ya kiwango gani kuhusu Mungu ili kufumbua mafumbo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na vitabu vya kinabii ni vyepesi sana. Vyepesi sana ukiyajua tu mafumbo, ukijua na ile lugha ya picha ni vyepesi sana. Ni vitabu ambavyo unaweza ukajifunza kwa nusu saa na ukaelewa kitu kinachozungumzwa katika hivyo vitabu. Sasa leo ngoja tuende kwenye kitabu cha Daniel, tuanze sura ya kwanza, tutaendelea kadri Mungu atakavyokuwa anatusaidia. Now, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu kuusuru. Alikwenda Yerusalemu kuusuru. Kuusuru hapa ni lugha ya Kiswahili tu, ni kwamba alienda Yerusalemu kama kuteka vile, kuvamia kwa maana hiyo. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Unaona? Mwaka wa 586 Nebukadreza alienda alivamia Yuda. Kumbuka yale mataifa, zile kabila zingine 10 zilikuwa zimesha tekwa na Waashuru na kutawanywa. Zilibakia kabila mbili ambazo ilikuwa ni Yuda na Benjamin, kwa sababu Israeli kipindi hicho ilikuwa imegawanyika kama nilivyoeleza katika video zingine. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapa ni Yuda ambao inaenda kutekwa. Yuda ndio inayoenda kutekwa na mfalme Nebukadreza. Huyu Nebukadreza alienda mwaka wa kwanza kabisa kuivamia Yuda mwaka wa 606 kabla ya Kristo. Akarudi baada ya kupata habari ya kwamba mzee wake amekufa, Nabopolasa alikuwa amekufa. Kwa maana yeye ina maana kwamba alikuwa amemwacha yuko katika hali mbaya wakati anaenda kuivamia hii Yuda mwaka wa 606. Akarudi tena mwaka wa 597 akawachukua wakina Hezekia, akawachukua na watu wengine wengine wazuri. Mara kwanza aliwachukua wakina Danieli akawateka. Nadhani hapo utakuwa umepata utangulizi ambao kidogo unaweza ukawa unaeleweka. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Okay. Hii awamu ya tatu ya mwaka 1586 ya kuiteka Yuda, Nebukadreza alichokifanya kitu cha kibaya sana. Alivunja hekalu la Mungu na kuviteka vyombo vya hekalu. Hakuishia tu hapo, aliharibu mizao ya mizabibu, akaharibu na vitu vya mashambani.
Aliharibu vitu vingi sana. Kitabu cha baadhi ya vitabu vinazungumza namna Nebukadneza alivyoiharibu Yuda. Nitakutafutia baadhi ya sehemu ambapo inazungumza kuhusiana na hicho kitu. Leo tuko kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli. Na huyu mfalme Nebukadneza alikuwa ni mtu wa aina gani? Huyu mfalme Nebukadneza alikuwa ni mtu mkatili, mkorofi, mwenye sheria kali na maamuzi magumu sana. Yaani alikuwa katili, mkorofi. Alikuwa ni mfalme wa design hiyo. Na alikuwa ni jeuri sana, afu alikuwa ni jasiri. Afu kitu kingine alikuwa ni muabudu miungu, na mji wa Babeli ulikuwa unaamini katika miungu, miungu ya aina mbalimbali. In short, kama Babeli tunavyosema Babeli ukisema Babeli inamaanisha uchafu, uasi, uharibifu. Ndivyo ulivyo ule mji wa Babeli. Na ni kweli ulikuwa ni mji wa miungu, na ndio maana unaona katika serikali ya huyu Nebukadneza ilikuwa inaongozwa na waganga. Waganga walikuwa wengi. Na hata wakati hawa kina Daniel wanachaguliwa, tutaona huko mbele. Ngoja tuendelee, tutaona. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Umeona hapa kina Danieli wanachaguliwa, wameshatekwa sasa, wako katika Babeli na vimetekwa vyombo vya hekalu kutoka kwenye hekalu la Mungu Yuda pale Yerusalemu, vimepelekwa katika mji wa Babeli kwenye nyumba ya miungu ya huyu Nebukadneza, kwa sababu huyu alikuwa ni mwabudu miungu, ndio maana anasema alikuwa anaabudu mashetani. Mungu wake alikuwa naye kwenye nyumba huko ambako yeye aliliweka ile hekalu, aliliweka hekalu la Mungu wake, ulikuwa ni mji wa Shinari. Na baada ya hapo Nebukadneza akamwambia Ashpenazi amchagulie vijana wenye hekima kati ya wale waliotekwa, kwa sababu huyu alikuwa na mpango wa kujenga mji. Alikuwa na mpango kujenga mji ambao dunia nzima itatetemeka. Kwa hiyo huu mji inatakiwa ujengwe na watu wenye hekima ambao watamshauri mfalme, watu wenye ufahamu, wenye ujuzi. Ndivyo Biblia inasema. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa. Okay, na divai aliyokunywa. Ili sasa, ili waonekane kuwa ni watu ambao wanaweza kufiti katika ngazi za kiserikali. Mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3 ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Anataka vijana wenye nguvu, vijana ambao watakuwa na hekima, vijana walioshiba. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Hao ndio waliochaguliwa. Na kumbuka hao vijana ni watu wanasadikika kuwa walikuwa chini ya Yeremia, walifunzwa chini ya Yeremia. Ni watu ambao wamewekwa katika misingi ya imani ya neno la Mungu. Mishaeli akamwita Meshaki na Azaria akamwita Abednego, lakini Danieli aliazimu, aliwabadilisha majina huyo Ashpenazi mtumishi wa Nebukadneza, Shadraki na Mishaeli akawaita Meshaki na Azaria akamwita Abednego na Danieli akamwita Belshaza. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mungu, okay. Hapa tunamwona Danieli ameazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Nakumbuka hii sura katika utangulizi nilikwambia hapa ni mapambano kati ya nuru na giza, kati ya uaminifu wa Mungu na ibada ya shetani, kwa sababu kile chakula kilikuwa kinafanyiwa ibada katika miungu ya Kibabeli. Kwa vijana wanasimama katika uaminifu wa kumwamini Mungu kuliko kujichanganya na ibada za mashetani, japokuwa wako katika mji waliotekwa. Ndipo tunajifunza kwamba ni lazima tuwe na msimamo katika misingi ya imani ile tuliyofundishwa, sio kuyumbishwa. Dunia unajua saizi imebadilika, imeleta na watu waovu wengi wamesoma theology, na katika zile theolojia walizozisoma wamezipindisha pindisha, na theolojia siku hizi zimekuwa nyingi, elimu kuhusu Mungu zimekuwa nyingi sana. Kwa unatakiwa usimame katika msingi ule uliofundishwa na baba zako. Ndio maana Biblia inasema wakumbukeni waliowafundisha, waliowapa neno la Mungu, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwendo wao, igeni imani yao. Kitabu cha Waebrania sura ya 13 unaweza ukasoma utaelewa hapo. Yule mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyowaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana elimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatirisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi ambaye ni mkuu wa matoashi, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kwa kadri utakavyoona. Umeona? Daniel anasema sisi tunataka utupe tu mtama na maji tunywe, kwa sababu sisi hatutaki kula kile chakula cha mfalme kwa sababu ya ibada za kishetani ambazo zinafanyika kile chakula kinapoenda. Ndio maana nimekwambia huu mji ulikuwa unaongozwa na miungu. Imani ya mashetani ilikuwa kubwa sana. Kwa hata chakula mfalme anapopelekewa lazima kipelekwe kwa mashetani, mapepo. Na si hivyo tu, muundo wote wa serikali ya Babeli ulikuwa umejaa waganga, wachawi, yani hivyo, kwa sababu ndivyo ilivyo kuwa. Na mji huu ulikuwa ni wa machafuko, mchafu kwa kiwango cha juu. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko ya wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Unaona? Hapa tunaona jinsi Mungu alivyo na nguvu. Watu wanakula mtama na maji lakini wananenepa, wanakuwa na afya kuliko wale watu wanaokula chakula kizuri. Kwa Mungu akitaka kukuinua anakuinua kwa namna yoyote, haijalishi unaishi katika hali gani, haijalishi una kiwango gani. Kuna watu ambao wanafikiri mafanikio ndo faida, watu wanaofikiria kwamba ukiwa na pesa nyingi ndo faida. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, anasema vitu vyote ni ubatili na kujilisha upepo. Hakuna jambo zuri zaidi ya utauwa pamoja na kuridhika, kwa sababu vitu vinakotoka ndiko viendako. Unapata pesa nyingi ili ufanye nini? Huwezi ukamwona tajiri mwenye maduka ya viatu akavaa viatu 10 barabarani. Huwezi ukamuona mtu mwenye mavitu mengi, mavitanda mengi akalalia vitanda 10. Tunavaa nguo moja. Yaani maisha ni yale yale. Maisha ni yale yale. Mungu ametupa, na anapokupa zaidi manake anakupa uwe wakili, kwamba uwakilishe kwa watu wengine. Akikupa zaidi pesa uwakilishe kwa watu wengine. Sasa wewe utajaza mafedha, utaharibu watu, utaua watu, utatesa watu, lakini unajiandalia njia ya kwenda jehanamu. Na jehanamu ni mbaya, ni mbaya. Unajua akili za wanadamu wamerahisisha mambo, wanahisi kwamba akifa ndo mambo yote yameisha, ni kwamba nahisi mwili ukifa mambo yameisha. Kuna maisha mengine baada ya haya. Yaani huo ni tunasemaje, shetani waga na paralyze fahamu za watu. Ndio maana watu wanajiunga kwenye vyama vya mashetani, wanahisi kwamba yani muda mfupi, muda wa miaka 20, miaka 30 inakutoa imani, inakuingiza katika mateso. Kwa sababu ukianza kuangalia mtu anaishi miaka mingapi? Hakuna mtu amefikisha miaka 100. Unaona vitu muda mchache uliobaki hapo unakutoa imani, unakufanya Umsaliti Mungu, umkatae Mungu afu uishie jehanamu. Basi yule msimamizi akaondoa posho ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa hekima. Umeona, Mungu unapomtii aliwapa hekima, aliwapa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli mwenyewe alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoagiza mfalme na kuwaingiza mkuu wa matowashi, hata zipoisha zile siku ambazo mfalme aliagiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza ili awaone. Na Biblia inasema hivi, angalia, ukimheshimu Mungu, Biblia inavyosema. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Meshaki na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Umeona sasa, Biblia inasema kwamba katika miongoni mwao wote, katika miongoni mwao wote hakuonekana aliyekuwa kama wakina Danieli, Anania na Meshaki na Azaria. Hii ni jinsi gani walimheshimu Mungu. Mungu aliwapa hekima, aliwapa ufahamu, aliwatofautisha na wale waganga na wachawi, kwa sababu walichaguliwa watu walitekwa kutoka mataifa mbalimbali, sio Yuda tu. Na ndio maana unaona kuna wachawi, kuna waganga, kuna nini walikuwepo katika hii serikali. Na kuna kipindi Nebukadneza kwenye ile ndoto kule mbele tutaona alitaka kuwaua wenye hekima wote, waganga wote, wachawi wote, kwa sababu walishindwa kuitafsiri ndoto. Hii inaonyesha muundo wa Babeli ulivyokuwa. Ulikuwa ni muundo wa kiganga, wa kichawi, ni muundo wa kiharibifu. Lakini tunamuona Mungu katikati ya giza nene anawainua watu wake. Katikati ya giza nene anawainua watu wake na kuijulisha dunia, kwa sababu kipindi kile Babeli ndio ilikuwa mji mkubwa duniani, mkubwa kabisa kuzidi hata Marekani. Ulikuwa ni mji mkubwa uliojengeka, na habari za mataifa yote walikuwa wanatetemeka juu ya Nebukadneza mfalme wa Babeli. Tofauti na saizi kila nchi inajitawala. Sasa wewe fikiria, kati kati ya giza nene, kati kati ya mji uliojaa mashetani, masanamu, majini na mapepo, Mungu amewainua watu wake. Tena Daudi huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Kumbuka hawa Yuda walikaa huku utumwani tokea Nebukadneza mwaka wa 586, ndio mwaka ambao Nebukadneza aliteka mji wote wa Yuda na kuwateka Wayahudi wote, na akabakiza wazee na watu ambao wasiojiweza katika mji wa Yuda, katika mji wa Yuda Yerusalemu huko. Akawaacha wale ambao hawajiwezi, akachukua wote vijana wenye nguvu. Tokea kipindi hicho Israeli walikuwa chini ya utumwa, chini ya wafalme watatu. Wa kwanza alikuwa Nebukadneza ambaye ndo aliwateka, baadaye akaja Belshaza ambaye ni mjukuu wa Nebukadneza, alafu akaja Koreshi na Dario. Nadhani ndio Biblia inasema mpaka enzi ya Koreshi ndipo Danieli alikuwepo huko utumwani huko Babeli. Nadhani kwa hii sura ya kwanza naomba tuishie hapa, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, lakini nilikuwa nataka nikupe mfano, nikuonyeshe picha ya hiki kitabu jinsi kilivyo. Ni kitabu cha maono na ni kitabu ambacho tumekianza, tutaendelea nacho, tutaona huko mbele jinsi kilivyo. Tunaona katika sura ya kwanza ya kuwa nuru inashinda katikati ya giza. Watu wa Mungu wanashinda katikati ya mji ambao ni wa kishetani. Yaani ile ilikuwa kama kuzimu ndogo. Fikiria serikali yote na muundo wote ni unashirikisha wachawi, waganga, unashirikisha wachawi na waganga na walozi, na imani iliyopo pale ni imani ya mashetani, imani ya ibada za sanamu. Lakini watoto wa Mungu wanainuka mbele ya utawala wa mtawala katili asiyejali mtu, mkorofi, mwenye sheria kali, jeuri, jasiri kupita kitu chochote. Lakini Daniel na wenzie wanaonekana bora kupita wengine na wanaishika serikali, wanaiteka nyara. Mpaka Nebukadneza mara nyingine anasema asiyeabudu kwa Mungu wa Danieli, wa Shadrach, Meshach na Abednego atatupwa katika moto na nyumba zake zitafanywa jaa. Kuna kipindi alizungumza hayo maneno baada ya miujiza mikubwa ambayo Mungu aliifanya katika tanuru la moto. Akasema hakuna mtu yoyote katika mji wote wa Babeli ambaye atafanya kinyume cha Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Nadhani hiyo tutaiona mbele. Watu wanateka nyara falme, wanaiteka nyara giza. Ndivyo walivyo watu wa Mungu siku zote, ni kuiteka nyara giza, kuiweka chini ya miguu yetu. Kwa maana Yesu alipopaa juu aliteka mateka na kuwapa wanadamu vipawa. Kwa tunazo nguvu kutoka kwa Mungu. Hivyo nakutia moyo mtu wa Mungu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kukaa katika neno la Mungu ili Mungu akusimamishe, akuonyeshe, akuinue. Na uovu kwa waovu, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa wote ambao wanafanya uovu, haijalishi wamejiparalyze akili, wanajiona bora, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Ipo mauti. Mauti ya kwanza ni ya kufa mwili, lakini mauti ya pili ni ya jehanamu milele. Jehanamu milele, na utakuwa unajiona kama ulivyo hivyo, kwa sababu mwili ni kama vazi tu. Roho ikitoka inatoka na ufahamu wote na mambo yote uliyoyatenda. Kama hujampokea Yesu, utaenda na mabaya yako yote, utayakumbuka yote, na roho ina akili kuliko hata mwili, kwa sababu utakumbuka hata kile ulichofanya tokea mtoto kitakuwepo. Ndio maana Biblia inasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe, kwa sababu mwili ni jengo tu, ila roho itakapotoka yenye ufahamu wote itakumbuka zaidi ya mwili unavyokumbuka saizi, kwa sababu kuna mambo mengine saizi umeyasahau, umeyafanya mambo ya ovyo, lakini itakapotoka roho yako utayabeba yote ya ovyo, kwa sababu roho ni zaidi ya kompyuta, roho ni zaidi ya kitu chochote ambacho mwanadamu amekiumba duniani. Ni sura ya Mungu mwenyewe. Inakumbuka kila kitu, kila nukta, kila neno. Biblia ndio maana inasema kila neno litaletwa hukumuni. Inakumbuka kila jambo. Kama ulikuwa mtoa kafara utabeba, kama ulikuwa ni mwizi utabeba, kama ulikuwa jambazi utabeba, kama umebeba damu za watu mikononi mwako utabeba, na kama ulikuwa muongo utabeba, kama ulisengenya, kama uliharibu ndoa za watu, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mkorofi, kama ulikuwa mlevi, utabeba vyote hivyo. Ni wale tu waliompokea Yesu ambao kumbukumbu la hayo mambo halipo. Watakapotoka roho zao watabakia na hukumu tu ya haki, kwa sababu hata walio katika Yesu watahukumiwa kwa utendaji kazi wao katika Mungu. Atakapotoka atabeba hukumu ya kazi yake aliyoifanya duniani. Kama alikuwa mzembe, una taji zinatofautiana mbinguni. Nadhani utakuwa umenielewa. Mungu akuinue, akulete, uokoke, umkubali Yesu ili uwe na maisha ya baadaye yenye tumaini. Kwa neema ya Yesu Kristo, Mungu akubariki. Amen.